Huu ndio ukumbi ambao utatumika kwa ajili ya uzinduzi wa albamu ya tano ya Harmonize ambayo inajulikana kwa jina Konde 005 mziki wa Mama Samia, ambapo katika ukumbi huo unajulikana kama ukumbi wa Mlimani City unaopatikana jijini Dar es Salaam. Ukumbi huu muonekano wa ndani ni kama unavyoonekana hapo, lakini katika ukumbi huo pia Pastor Mwamposa ameweza kupita na kuubariki ukumbi huo, huku shughuli yenyewe ikitegemewa kufanyika tarehe 25 Mei 2024, huku wasanii kibao, listi ya wasanii wote, watu maarufu, ma MC, lakini ma comedian na wengine, ma celebrity wengine, ma stylish, lakini pia na watu wengine mashuhuri, viongozi wa serikali na watu mbalimbali wameweza kualikwa kwenye event hiyo ambayo itafanyika mjini Dar es Salaam Mlimani City, ikiwa mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo inajulikana Mziki wa Mama Samia, ambaye kwa mujibu wake ni albamu ya tano na ya mwisho kwake katika historia yake ya mziki, huku tetesi zikidai kwamba pengine Harmonize anaweza kuacha mziki na kwenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Tandahimba huko kwao Chitoholi, lakini kwa upande wake hajathibitisha hilo, ila ambacho nitakujua ni kwamba hapo ndipo ambapo itafanyika shughuli nzima ya uzinduzi wa albamu hiyo ambayo itahudhuriwa na watu maarufu na mashuhuri, macelebrity na watu wengine wakiwemo wasanii wenzake kama Alikiba, Harmonize, Ibra, lakini pia Nandy, Zuchu, lakini naye na Tom Flavour ambaye anatokea Kings Music. Wote hao wamethibitisha kuhudhuria kwenye hiyo event ambayo itafanyika Mei 25 2024 kunako ukumbi wa Mlimani City ambao ni ukumbi maarufu zaidi kwa hapa mjini Dar es Salaam. Hivyo ndivyo ambavyo albamu hiyo itazinduliwa na kupewa baraka na Mwamposa kabla ya shughuli yenyewe kuanza. Alipita kwenye ukumbi huo ili kuweza kutoa baraka zake za mwisho kabla ya uzinduzi wake. Hivyo ndivyo ambavyo albamu ya Harmonize itaweza kuzinduliwa, na kila la heri kwenye uzinduzi huo album ya Harmonize.